Poleni, najua jamani, nimewagandisha hapo na uchovu wenu.
Yaani wewe mwanaume wangu wewe kwa kujidai mbabe, alafu uko tu peke yako umejifungia ndani kweli?
Mke wangu sio masuala ya uoga wala nini. Mumeo mimi sio muoga. Sema tu sijui naweza nikaa humo ndani afu peke yangu usingizi ukanipitia na nini, mtu akaingia getini akaiba. Ndio maana nimeamua niloki tu kwa usalama. Si unajua utapiga.
Jamani, makopo yamezagaa hapa nje jamani. Hem kwanza.
Ah, mke wangu bwana wewe. Mke wangu sikia bwana. Hata kama ndio unapenda usafi, ndio unaweza kuokota mauchafu kweli sasa hivi mke wangu huko. Umechoka mke wangu, sio kuokota saizi. Haya tutatoa hata kesho. Twende ndani ukapumzike mke wangu mzuri.
Mbona nguo iko hapa chini? Alafu mbona kama imeloa?
Poleni, najua jamani, nimewagandisha hapo na uchovu wenu.
Yaani wewe mwanaume wangu wewe kwa kujidai mbabe, alafu uko tu peke yako umejifungia ndani kweli?
Mke wangu sio masuala ya uoga wala nini. Mumeo mimi sio muoga. Sema tu sijui naweza nikaa humo ndani afu peke yangu usingizi ukanipitia na nini, mtu akaingia getini akaiba. Ndio maana nimeamua niloki tu kwa usalama. Si unajua utapiga.
Jamani, makopo yamezagaa hapa nje jamani. Hem kwanza.
Ah, mke wangu bwana wewe. Mke wangu sikia bwana. Hata kama ndio unapenda usafi, ndio unaweza kuokota mauchafu kweli sasa hivi mke wangu huko. Umechoka mke wangu, sio kuokota saizi. Haya tutatoa hata kesho. Twende ndani ukapumzike mke wangu mzuri. Yaani leo mke wangu nilikuwa nimelala hapo. Sasa nimeamka natafuta taulo, sioni taulo. Kwa hiyo nilivyoenda kuoga nikawa nikaamua tu kutumia hii hapa kujifutafuta.
Yaani wewe Raymond naye unazeeka vibaya mume wangu.
Ah, mke wangu na mawazo, umri nao ni kweli nazeeka mke wangu. Sasa tulikotoka mpaka leo. Ah, ndio hivyo tu mke wangu, nisamee bure.
Mimi nimechoka, nataka hata nikajimwagie maji kidogo.
Ah, wewe jimwagie mke wangu. Hii nitatoa.
Mwamba anakuja usiku wa leo, kwa hivyo biashara itafanyika. Hakikisha humpi chakula chochote. Vipimo vimeonyesha figo zake ziko sawa, ila moyo hautohusika, manake ana dalili za ugonjwa wa mtanuko wa moyo.
Yaani lengo langu litakuwa halijatimia hata kidogo yani. Kwa hiyo itakuwa muda gani?
Saa 3:30. Usiwaze kuhusu malengo. Hiyo pesa yenyewe ni ndogo sana. Potea hapo.
Yaani haya maua jamani, yaani na mpango wa kuongeza maua mengine, lakini alivyokaa ovyo, yaani bado unashindwa hata kuyakatia mdogo wangu.
Lakini dada, kutokana na jinsi hali yangu ilivyo, nashindwa kusimamia maua vizuri. Lakini endapo ukiongeza haya maua mengine, hapa tu kichaka. Si maua yatajaza wadudu hapa.
Pombe za jana hazikuwa poa. Yaani mimi leo kulala mpaka saa 6.
Yaani kwanza bora ulivyoamka, uende uko kwa nani? Kwa KR. Maana Wada ana wasiwasi.
Ah, afu kitu uliniambia jana. Ngoja basi kabla sijaenda kazini nitapita huko kwanza.
Nitashukuru shemeji.
Ah, sawa, mbaki salama.
Haya, poa, baadaye.
Oa, siku ya jana hii. Aisee, jana ilikuwa siku ya vituko. Ile la jana ndo nimekukubali. Yaani kasema huyu mafunzo ya Afande Sarehe huyu ameyafaulu kweli kweli. Sasa unajua nini? Tukimaliza hii kazi iliyotuleta huku, inabidi ukapiga kozi ya komando. Umetisha, sio kwa minyato ile.
Acha ujinga kwanza. Jana ilikuwaje nilivyoondoka pale?
Ilikuwa kimbembe. Yule pacha yako kama ana Roho Mtakatifu. Picha linaanza tufika tu hivi ndani. Kaiona ile nguo ulikuwa umejifunika umetoka nao kuoga. Anaigusa hivi na maji. Mimi wangu, hii taulo, hii nguo vipi? Mbona ina maji? Nikamwambia bwana mimi nilikosa taulo. Kwa hiyo nikaitumia hii hapa kujifuta nimetoka kuoga. Si akakubali. Akakubali, hivyo kubali nikafanya pumzi zikanishuka. Ndugu yangu, kulikuwa kwa moto.
I say.
Hey. Sasa pale kuliua, so nikafanyaje? Nikawapiga mtoko wa usiku huo huo. Nikamwambia sikizeni, leo hamna kupika huko. Twenzetu huku tutakula huko huko. Kufika kule nikawapiga pombe juu ya pombe, pombe juu ya pombe. Huwezi amini leo tunakuja kuamka saa 6.
Ila Raymond wewe, kwa kuchinjilia vitu baharini wewe. Nimenyosha mikono.
Waza bado tulikuwa tunasolve vipi? Sasa nisingelimaliza ile sasa hivi naambia ndo ungefumwa pale anataka kujiokotesha lile chupa. Pap, kaja kuliokota kakuona. Sijui ungemwambia ulikujaje bila kumpigia simu.
Ukisikia mtu mzima kuzalilika, tena kuzalilika kwenye hoteli za wazungu zile vya VIP, basi ndo mimi ilikuwa jana.
Hilo jana lilikuwa limekukuta mshikaji wangu. Sasa sikia, hilo la jana tumesolve, tumemaliza. Hapa bwana ninaenda kwa KR. Dada yake Warda hapatikani kwenye simu kwa muda. Kwa hiyo naenda kule nifuatilie. Nimeona bora niende tu mimi mwenyewe. Si namjua tu yule tena mambo yake.
Basi sawa, kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo linakutia ugumu, wewe utanipigia tu simu.
Basi na moment ya kucheki basi nikitoka huko. Mama amenyato.
Sasa leo nina maswali yangu haya mawili, nataka unijibu. Tena sio unijibu tu, wakati unanijibu utumie akili ya kiutu uzima.
Ongea, niko tayari.
Swali langu la kwanza, nikikuangalia hiyo mimba ilikufaa uanze kliniki. Na je, kliniki utaenda na baba gani? Hilo ni swali la kwanza. Swali langu la pili, una mkakati gani kuendelea kukaa kwa Raymond na hiyo hali yako, au kwa kigezo cha kwamba Raymond alikuingilia kimapenzi kwa sababu alikuwa amelewa? Ndio maelezo nilopewa mimi. Nahitaji majibu ya maswali yangu. Oya, nakuuliza maswali, sio unaniangalia angalia tu, mara unapindua pindua, unajiinamia inamia. Nataka unijibu maswali yangu. Alafu mimi ukiniangalia hivi usifikiri kama mimi ni mtu wa kawaida. Yaani usinichukulie poa kabisa. Yaani mimi hiyo mimba naweza nikaitoa dakika 2 tu. Yaani iwe kwa buti, iwe kwa chochote, vyovyote vile. Yaani usitegemee kumtoa machozi rafiki yangu, alafu wewe uko hapo tayari umekaa tu. Kwamba hata huyo mtoto akakuja kumzaa unafikiria atakuwa katika ushuhuda wa namna gani? Hivi unanisikia?
Rafiki yangu. Yaani tulia basi. Mimi najua mimi na wewe tunaheshimiana sana. Alafu tunapendana. Hebu achana na hii mada. Huwezi jua ujauzito unampa msongo kiasi gani. Warda, hebu inuka nenda nyumbani.
Yaani tena bora uende. Manake mimi nina roho mbaya na hamjabahatika kuijua wewe na dada yako.
Ila rafiki yangu jamani.
Nini na wewe? Yaani umekaa na rafiki yangu. Watu wanakupanda kichwani na wewe upo tu. Nini sasa? Naomba maji ya kunywa baridi.
Sasa jamani, naombeni mnisikilize, muwe na utulivu wa kutosha humu ndani. Na huyo mgonjwa aliyeko huko ndani mwambieni asitoke humu. Umenisikia? Msitoke humu ndani tafadhali, nawaombeni. Umenielewa mke wangu? Warda, umenielewa? Na dada yako kama analala alale kwa kutulia, asitoke. KR anapiga, kaeni kimya. Halo mshikaji wangu, vipi? Eh? Katoroka? Ah.
Sasa kama ametoroka atakuwa ameenda wapi? Maana mimi na familia yangu hatupo, tumetoka tupo Zanzibar matembezi. Atakuwa kaenda wapi? Aha. Ila mwanangu wewe, mimi nilikwambia familia sio ya kuoa, hao watu ni washenzi mno, sio wa kuoa KR nilikwambia. Unaona alivyokukuta sasa? Basi sasa ngoja si tuko matembezi, ngoja nimjuze sasa hii taarifa na ndugu yake. Una uhakika sasa utampata kufikia jioni? Basi sawa, sitamjuza. Nitasubiria mwongozo wako, utaniambia amefikia wapi. Unasikia? Huyu nimeshampanga, najua hatuko hapa mjini tena. Umenielewa? Kwa hiyo naombeni muwe watulivu, msitoke huko ndani mpaka mimi nitakapowapa taarifa nyingine. Narudi sio muda.
Bwana mkuu, familia yule bwana alipokuwa akiishi wameenda Zanzibar matembezi. Kwa hiyo na imani atakuwa hapa hapa mjini. Na uhakika nitampata kabla ya saa 2 usiku.
Sawa, hakikisha haivuki leo.
Basi sawa bosi.